Nataka nikupatie vitabu ambazo tutakuwa tukisoma katika teaching zetu today. So wale wanaandika chini unaweza kuandika the books. Acts of the Apostle chapter 7. Acts of the Apostle chapter 7 verse 54. Acts of the Apostles chapter 7 verse 54 to verse 56. Tunakili zile reference verses ambazo tutakuwa tukipitia. Matthew 7:21. Matthew 7:21. Mathayo 7:21. So that unapotoka service at your own time you can reference those books back again and again in your meditation times, and it shall be well with us. Acts 19:13. Acts 19:13. Acts 19:13. And also Acts 17, verse 20. You can start from verse number 23 going downwards. Ama 21. Acts 17:22 going downwards. Remember also Acts 19. Usome hiyo pia. All the way from verse number 11. Utaona most of the things we are passing through today katika mafundisho yetu. Bwana Yesu asifiwe. So I want to encourage us, as I always tell us, that wakati ule wa kujifundisha neno ya Mungu is a very serious moment that we need to treasure above every other times. Wakati wa kusoma neno ni wakati wa muhimu sana kwetu kama Wakristo zaidi ya nyakati zingine zote zile, kwa sababu hapo ndipo tulipopandwa tukamea na tunaendelea kuishi katika neno. Bwana asifiwe. Kusema ukweli, Mkristo ambaye hajui neno ya Mungu huwa chakula cha shetani, ama ni silaha mikononi mwa shetani na pia silaha mikononi mwa watu. Enemy can use you, people can also use you. That is, if you do not know the word of God. Bwana asifiwe sana. So, treasure ama uchukulie kama jambo la muhimu sana hili jambo la kuwa rafiki wa neno. Amen. Rafiki wa karibu wa neno. Na kama vile wanawafundisha every time is that a genuine Christian must read their Bible several times a day. Several times a day. And if possible, sometimes also at night. Amen. Because wale tunaamka usiku kuomba, before tuombe tunafaa kusoma neno. We read the Bible because kile tunasoma pale ndicho kinatuelekeza kwa mafundisho tunayoyasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tuanze somo letu fupi, kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 7, habari mtazielewa vizuri za Stephen the martyr, amba aliyeuawa kwa sababu ya neno. Alikuwa anaitwa Stephen. And the Bible records that in verse number 54, when they heard these things, they were cut to heart. Walikasirika waliposikia maneno haya, to their heart, and they gnashed at him with their teeth. But he, being full of the Holy Spirit, anza kumaki yale maneno. Lakini yeye akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, akainua macho yake mbinguni Na akaona utukufu wa Mungu. Akamwona pia Yesu amesimama the right hand side of God. Na akasema, look, I see the heavens open and the Son of Man standing at the right hand of God. Mark that word, I see heavens open. Again anasema, I see the Son of Man. Who is that? I see Jesus. I see Jesus. Mtu aseme I can see Jesus. Nataka tufundishane tu kwa ufupi leo nikikuuliza maswali. Kwa mfano, because most of us huwa tunaomba na sana sana tukiomba tunajaza maombi yetu na hili jina Jesus, na tunaongezea Son of David, mwana wa Daudi, just a little gain, little gain, yeah? Son of David, Jesus, Son of David, have mercy. Ama tunasema in the name of Jesus, ama tunasema in Jesus name we pray. Tunatumia hilo jina. Hata wengine wetu tukijikwaa kwa mguu mawe, Jesus. Yeah? Jambo likitaka kufanyika kinyume ama mzuri mbaya, tunasema aje? Jesus. But I want to ask us a simple question. This Jesus we call, let us get a little bit serious now. This Jesus you and I we call, tunamuitanga kutoka wapi? Ama ni mazoea tu ya kutaja, thank you. Mazoea tu ya kutaja thank you Jesus, ama Jesus, ama in Jesus name we pray. Tunamuitanga Yesu akiwa wapi? Tunaulizana maswali. For example, sasa nikikupatia microphone hii nikuambie, hebu tamkia rafiki yako baraka, utasikia akisema in the name of Jesus be blessed, ndio? Because hakuna jina ingine tunapewa kuitana isipokuwa jina ya Yesu Kristo. Now, kuna tofauti ya Jesus. Unaweza sitofautisha vile unataka. Because kuna watu tunaita Jesus tukifanya reference ama tunasema tuna refer tukielekeza Yesu mwana wa Daudi. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, ako mahali. So kwa jina yake nakuombea. Ama ubarikiwe kwa jina ya Yesu. Na mweleke Yesu ako mahali. Ama if you can tell me, by the time unasema Jesus Christ, where is he? Because kuna Yesu wa reference na kuna Jesus who is already available where you are. Kuna Yesu wa mbali. Hiyo ni kulingana na watu, vile watu hufikiria. Ako mbali. That's watu wengine watashout Jesus, na wakiona hakuna majibu wanafunjika moyo. But maybe kuna wengine wana interpretation ya Yesu aliye karibu yuko hapa. So wewe wakati unaitana Jesus, where is he? Bwana asifiwe. At the end of this subject, pale mwisho wa somo hili, nataka tuwe na uwezo, tuombe Mungu atusaidie tuwe na uwezo wa kuita Yesu ambaye sisi kwanza tunamuona. Jesus you can see. Because huyu atafanya kazi haraka sana kuliko yule ambaye unaita na huwezi muona. It is true. Kuna watu wanasemanga tu in the name of Jesus, but akifunga macho wanaona blackout. Blackout. Chini juu blackout. Lakini bado anasema aje in the name of Jesus. So kumaanisha yeye anarifaa jina hii natamka, anarifaa mwana wa Mungu ako mahali kwa jina yake in the name of Jesus. But That person cannot see Jesus anywhere. Okay, wengine sasa wanaanza kuuliza, basi kama tunafaa kumuona anakaa aje? Anavaa suti, kiatu rangi gani? People have questions. I know this is one of the questions you may be thinking about. But at the end of our subject today and our meditation today, I want us God to help us. Wakati ule tunaitana Jesus, ikuwe tuna refer to Jesus personally we can see, not Jesus hidden somewhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni the same na, for example, nitumie mfano wa our sister, come. Yes, come. Tuseme anaitwa Ruth. Na nikisimama hapa ninamuona, alafu ninakuambia kuhusu Ruth. Nasema Ruth ambaye namuona, Ruth ambaye namuona. Na utofautishe kuja nyuma yangu. Ruth simuoni hapa, lakini nakuambia habari za Ruth. Hizo position mbili ni tofauti. Hii ya kwanza kuja, nikikwambia habari za Ruth niko na confidence because sio tu kukuambia ako hapa. Nanielewa? Ako hapa. But hii ya pili kuja nyuma, naweza kuwa sina ujasiri kwa sababu where is she? Ako wapi? But nakuambia habari za Ruth simuoni. Think about that. Thank you. God bless you, sister. Think about that. And then nikuulize swali. Yesu ambaye particularly wewe unaita, can you see him? Because it is possible you can see Jesus as you call him, and that is what it's supposed to be. Tunafaa kuita Yesu ambaye tunamuona na macho ya rohoni, si macho haya tunaona vitu navyo. Because Yesu ni roho, ni spirit. Kuna ule wakati alifichuliwa na nyama na damu, alitembea juu ya maji tukaona, akafanya miujiza tukaona, ndio ule Yesu akiwa na physical body. But right now ana exist in spirit hapa. And even as I'm talking, Jesus is in our midst. He's here. Ni vile ana manifest in different forms because he is God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi uka exhaust knowledge about God because it's divine. It's far much far than where our minds can reach and divine. You cannot define him all enough because it's divine. As I'm talking now, Jesus is here. So if I can call Jesus now, I'm not calling Jesus ambaye anaweza kuwa kwa mahali. Napenda kuita Yesu ambaye in the spiritual realms I can see him. And that's my confidence. When I call him, I can see him. Maandiko nasema Stephen akiwa amejazwa na Roho. That is a secret. Akiwa amejazwa na Roho. The Bible says, being full of the Holy Spirit, he gazed up. Stephen akiwa amejazwa na Roho, akainua macho juu, akaona mbingu zimefunguka, akaona utukufu wa Mungu, na akaona nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tumeandikiwa hapa ili nasi tusome kwamba sio tu Stephen pekee alikuwa na uwezo wa kuona Yesu, hata nasi tukijazwa na Roho, macho yetu ya roho itafunguka, tutamuona Yesu tunayemuita kila siku. Bwana Yesu apewe sifa.
The only difference is kwa ule anaweza manifest different, kwa huyu anaonekana different, kwa ule anaonekana different, but it remains the same. Remember those times wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanaani, nyuma yao kulikuwa nini? The pillar of, na mbele kulikuwa pillar ya, na zote they refer to God. So nyuma ana manifest different, mbele ana manifest different, but he's still God. That's why unaona lazima tukue katika spirit, tuelewe character za Mungu na manifestations za Mungu, vile huwa ana manifest himself, so that if he chooses to come to us in this form, we can look at him and say God is here. Kwa mfano yeye anasema vizuri in John chapter 8 verse 12. Inasemaje? John chapter 8 verse 12. I am, huh? John 8:12 on the screen. I am the light of the world. Jesus spoke to them again saying, I am the light of the world. Jina ingine yake, manifestation ingine yake ni is a light. And that's why alipotokea wanafunzi mahali walikuwa wameingia, there was light in the room because he is a light. When they saw that, they ought to know Jesus is in our midst. But it's not possible mpaka uwe umejazwa na Roho Mtakatifu, kama vile Stephen alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Holy Spirit, nisikilize vizuri, ndiye ataelekeza macho yako aliko Yesu umuone. Sometimes unatembea unasikia check left. You check left, he moves. Check up, you see light. Sometimes when you are sleeping, you say, open your eye. Holy Spirit say, ukifungua macho, it manifests a different way. You say, ah, God is here. So when I'm calling Jesus, I'm not calling Jesus of imagination, but the one that I believe in and I can see him in the scene. Mahali niko, yuko. So Holy Spirit, ni vizuri kujazwa na Roho Mtakatifu mpendwa, kwa sababu ndiye atakayeelekeza macho yako ya ndani, si haya macho ya ndani, mahali Yesu yuko umuone clearly. Because no man can penetrate that route except is filled of the Holy Spirit. No one can access Jesus without the Holy Spirit. That is God's order. If you want Jesus, you must know Holy Spirit. Because he's the one who will turn your eyes. He said, come on, look left. You look left, and here is the Son of Man. And as a manifest in any way. In the times of Moses, anamwambia, toa viatu, mahali umesimama, I'm already there. Na the only thing Moses anaona hapo ni moto inawaka kwa bush na ichomi ile bush. The burning fire that did not consume the bush. Who was that? He was present. Can you see your Jesus? That's why nasema ni vizuri tujazwe na Roho kama Stephen, kwa sababu huyo Roho ndiye ataelekeza masikio yetu ya Roho mahali Yesu yuko. Lift up your eyes. Na Musa alipoinua macho akaona nini? Kichaka kinachomeka, lakini hakikuwa kinachomeka. The voice of the Holy Spirit is the one that directs us. I'm standing here. Here I am, Lord, that I may see you. Yours is to surrender. Unajiachilia.
Then the Holy Spirit will whisper, look up. It moves. I don't know, I'm confusing you. I'm teaching you. Are you getting what I'm saying? You understand? The Holy Spirit is key because it's the one that brings Jesus where I am. Holy Spirit ndiye atamleta Yesu hapo where you are. Na kama hauna uhusiano na Roho Mtakatifu, there is no connection with Jesus. Because it's a spirit, you have to be in spirit. Bwana asifiwe. Hebu salimia mtu muulize, unamuona? Ama tunakuwa wale watu walipatikana na Paulo wa dhehebu ambaye inaabudu Mungu asiyeonekana, asiyejulikana, unknown God, kumaanisha Mungu asiyemjua, wasiyemuona, wasiyemtambua. Christianity demands that we walk in spirit so as to access Jesus in action. So it's good for you to be filled with the Holy Spirit because Roho Mtakatifu ndiye atamleta. Unaposema Jesus, here I am, Holy Spirit quicken the movement. Immediately you begin to experience. Yeah? Una experience is different forms of nature and manifestation. Hata wewe una sense, unasikia yes, Jesus is here. And not only sensing, but macho yako ya roho yatafunguliwa kumuona. You will see something. You will see something. Jesus manifesting himself in a way that you will see in the spirit and know Jesus is here. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu kwa sababu huyu Roho Mtakatifu after hata tumemuita ule Yesu ndiye ana manifest God's glory. Holy Spirit ndiye mkono wa Mungu, ndiye anafanya ile kazi. Tunapoitana Jesus, come down, act now. Lazima tuwe na uhusiano na Roho Mtakatifu kwa sababu hizo vitu tunaomba manifestation yake itafanyika kama tuna uhusiano na Roho Mtakatifu, because Holy Spirit ndiye atafanya the manifestation. Unaona vile Wakristo tukikosa Roho Mtakatifu tunakosa kila kitu. Sijui kama umejazwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba tubebwe kiroho, tufike mahali upate atuitani tu Jesus ama tuseme in the name of Jesus, lakini tuna refer to Jesus tunayemjua and Jesus we can see akimanifest katika different forms of his manifestation in our midst. For example, nimekuonyesha in John 8:12 anasema I am the light. In John 1 anasema and when the light shine, darkness must go. So when you open your spiritual eyes and you see the light, you automatically know Jesus is here. And that's why unasikia wapendwa tukiambiwa tutembee katika roho. Tutembee. Kuna vitu mingi sana tunakosa kama Wakristo kwa sababu ya kutembea katika mwili. Tunaishi maisha ya Ukristo ya kuimagine Mungu wako, ama tunasema na ile kama zile picha tumeweka kwa nyumba ziko na Yesu anatoa damu kwa kichwa hapo kwa ukuta. So sisi tukisema Jesus tunarefer huyo Jesus yako kwa picha ya nyumba. That is not the Jesus Holy Spirit revealed. No. The Jesus we are talking about is alive. Somebody say is alive. He lives. Clap your hands for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini watu wengi wanaita Yesu lakini kuna nyamazwa? Ni kwa sababu wengi wanaita Yesu wasiyemjua, wasiyemuona. That's why wanamuita hata na uoga, kwa sababu hawajui ako wapi, hawajui anafanya kazi namna gani. Amen. And that's why anasema katika kitabu cha Mathayo, anasema aje? Sio wote wamwitao Bwana wata access. Sio wote. Hata hapa tukisimama utasikia kila mtu anasema in the name of Jesus, Jesus. But remember the Bible says sio wote wanaoitana Jesus wata access his manifestation. Not all. Why? Because katikati ya hawa kuna wale wanaitana because wako na nguvu ya kuitana. Sema Jesus. Because uko na nguvu ya kuitana. Labda. But kuna mwenye atasema Jesus because in the spiritual eyes, macho yake ya kiroho anaweza kuona the manifestation of his presence ndani yake. Whether it's light or whatever, fire, what it is, manifesting in his spiritual being. Oh, I can see him. The living water. Maji yaliyo na uhai yakitiririka. What do you see when you close this eye as a Christian? Unaonanga nini? World Cup. Football, World Cup. Yeah? Unajua ukiambia watu sahii wafunge macho hii, ukifunga macho hii, wataona vitu mingi sana. People see different things depending on the spirit in you. Mahali roho yako iko na kile umeshinda ukimeditate. Umemeditate neno ama ulikuwa na meditate ma issues zako, ma problems zako, umekuwa ukimeditate your sickness. If you keep meditating your sickness, the moment you close your eyes ama ukiswitch to the spirit, the things utaona zinaambatana na ile kitu unafikiria sana. That's why tunaambiwa to meditate neno ya Mungu. Tukimeditate neno ya Mungu, Holy Spirit anaumba Jesus katika spirit zetu, such that tukiswitch in the spirit, the first thing you see is a manifestation of his glory. So you can boldly say, Jesus. Tumesikizana? Sio wote wamwitao Yesu wanamfikia. Okay? Hata the sons of Sceva walikuwa saba, walishindwa na demon moja. Sons of Sceva, seven of them walishindwa na one demon spirit, because walienda wakaanza kuambia ile pepo, kwa jina ya Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo, tunakukomandi utoke. Hey. Kwa jina ya Yesu. Ulisikia nikikwambia kuna Yesu watu wanaita wa reference, wana refer. Yesu ako mahali. Yesu ako mahali tu, ako mahali, ako mahali. So wakaenda wakasema kwa jina la Yesu ambaye anahubiriwa na Paulo, na hawakuwa na connection na Paulo, because that one can only work if you have connection with Paul. I mean your mentor, I mean your pastor, your prophet. If you call God a prophet, the only way God a prophet will act is only kama una relationship, spiritual relationship with a prophet or your pastor. God of my father Elijah, he comes. That is the only acceptable reference in the Bible. Lakini kuna hizi zingine tunasema in the name of Jesus because tunarefer vile watu husema. Watu husema aje wakikemea shetani, kwa jina la Yesu toka. But tell us, which Jesus are you talking about?
Which Jesus are you calling? Mapepo zikawaambia, Paulo tunamjua. Na nyinyi kwanza hata hamjui, hamna uhusiano na yeye. And walikuwa wana wa watu wa kanisani, wa church leaders, but hawakuwa na relationship na Holy Spirit ambaye Paulo alikuwa anatembea ndani yake. The moment you miss the Holy Spirit, you are done. Oh my God. Sijui how can I preach this message? The moment unakosa relationship na Holy Spirit, kama Mkristo umeisha. Sema Roho wa Mungu, nijaze tena upya kwa jina la Yesu. So mapepo ikasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Because wameonekana wanafanya reference kwa jina ya Yesu, ako mahali ama anaongelelewa na watu ambao hawana spiritual connection nao. Maandiko inasema hiyo roho ikiwa moja iliwarukia ikawararua. You see? Ile danger ama tahadhari ya kusema Jesus, Jesus, Jesus na huna relationship na Holy Spirit. Before you speak it, you need to examine yourself. For that name ifanye kazi ndani yako, examine yourself and repent. Because unaweza kuwa umequench the Holy Spirit ama umemkosea Roho Mtakatifu ambaye ndiye reveal manifestation of Jesus Christ. So the moment unaenda kusema Jesus, unakuwa kuna disconnection. So what happens, hautakosa majibu. Kuna mwingine huwa anajibu haraka sana, anaitwa shetani, anaingia. Sema Bwana Yesu, usikubali shetani aniitike. Sema Bwana Yesu, usikubali shetani aniitike. Bwana asifiwe. That is true because wale sons of Sceva waliitana Jesus, lakini badala ya Jesus kuitika, nani alijibu? Nani alijibu? Shetani alijibu. Why? Connection na Holy Spirit ambaye anamleta Yesu on the scene mahali huko. Connection na Holy Spirit ambaye anakupea connection with the living word Jesus. Unaweza kuwa unaitanga Yesu usiyemjua, usiyemuona. Ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Finally, brethren, your eyes be open. I want you to grow spiritually such that hapo umekaa chini hivi, hata saa ingine ukisalimiwa habari yako unasema tuko salama, tuko wazima, tuko sawa, na uko peke yako. Kwa nini? Because already you can see the other one. Kama alionekana siku ya Shadrach, Meshach na Abednego, si hata leo anaweza onekana? I'm talking about manifestation yake. Hautaona the reality of him because may not be permitted, but his manifestation, because walitazama wakasema, na mmoja ana umbo kama wa mwana wa Mungu. He will manifest in a way that you will know this is Jesus. Anaweza kumanifest with a strong wind of peace, amani. As you walk, you can see, you can sense great peace. And you can see the clouds like the times of Moses. That dark cloud ilionekana kwa mountain, na sauti ya Mungu ikaanza kuongea out of the dark cloud on top of the mountain. So Musa akisikiliza sauti ya Mungu, anasikiliza sauti ya Mungu, anaona there is Kristo, Christianity is real. Ni sisi tunafanya tu michezo. Tunatakiwa tu tuachane na hii maisha ya kushinda kwa dhambi saa yote, kuongea uchafu, kuangalia takataka za internet na simu na whatever, all through, and concentrate with your Bible. You read your Bible, you turn it, you turn it, you turn it as you work, as you do your job. Turn your Bible. The Holy Spirit will open your inner eyes. And the first thing you will see is Jesus, the Son of David. Hallelujah. Kwani wewe utamanangi kuona huyu unashinda kumuita Jesus, Jesus, Jesus. Every time Jesus, everybody Jesus, Jesus. Don't you desire to see something? To be sure. Hata Gideoni alipotumwa alisema ngoja kidogo. Nataka kuwa sure ni wewe. I want to be sure ni wewe. Kama ngoja kidogo. But sisi, we are very quick to say Jesus and we have not verified. Tuna assume tu at Bible inasema Jesus is everywhere. Jesus everywhere. Jesus is not everywhere for everyone. Tell your neighbor, Jesus is not everywhere for everyone. He is everywhere to those who have a connection with the Holy Ghost. Well, ujaona mtu anatembea dangerous ground, lakini haogopi chochote. Unashindwa huyu mtu ujasiri anatoa wapi? Kuna kitu anaona. Amen. Kuna kitu anaona. Wanne yuko nasi. Kwani Yesu alisemaje akirudi? Alisema enendeni na mimi nitakuwa pamoja na ahadi siku gani? Hadi siku gani? Jesus is present today. But how many of us do believe that and have the ability to see? Because let me tell you something, my brother. Ability to see Jesus is more better than ability to call Jesus. Say after me, ability to see Jesus is more better than ability to call Jesus. If you can see him, hata wengine hawataitana, they will just move in silence. Move in silence. Because the ability to see supersedes the ability to call. If you can see him, you don't need to call him. If he's on the scene, you only need to surrender. He will carry you. Hallelujah. Na hii ndio shida tuko nayo Wakristo wengi. Tuna shaka na matatizo katika maisha yetu, hata yale tunaishi kwa siku ya leo. Watu wengi wana a lot of distress na stress za maisha. They are wondering how they come out. Vile watafanya hii, watafanya ile, itakuwa aje? Unaangalia huyu mtu, unasema kitu kimoja, for sure the problem is the inability to see. Because alisema the far you see, I'll give you. Umbali utakaoona nitafanya nini? Nitakupa. But ni nani ako na hiyo umbali? Ako na uwezo wa kuona umbali? Ni wachache. Because when Jesus is present, it means solution to everything. Can you see Jesus? God is moving in this place, and I know I see God breaking every chain.
I see fire In his eyes, thunder in his voice.
God is here. Deliverance is here. You listen to that song. God is moving in this place. I know. I can see. Tafadhali nakuombea mpendwa, ndio uoga wa maisha ukuishe, tafuta ability to see in the spirit. Now, secret ya ability to see in the spirit is hidden in the Holy Ghost because he is the eye of God. Hata ukisoma maandiko nasema, and Jesus full of the Holy Ghost, he moved. And the apostle full of the Holy Ghost, they did wonders, signs and wonders. You can be filled with the Holy Ghost today and move with Jesus. Amen. Hallelujah. Christians, let us not succumb to enemies' tricks simply because we cannot see our Master Jesus. Ni kiwango cha juu cha imani kwa sababu kimepita kuamini. Kimepita kuamini. Because kuamini ni kukubaliana. Ako hapa. Emmanuel is here. His name is Emmanuel. Emmanuel means God is with us. Ninaamini hivyo. But there is that higher level here. Not only I believe, I can see. Hallelujah. Like now, umeketi chini hapo na unaweza kuona mkono wa kuume wa Mungu ukikatakata kamba zote zimefunga maisha yako. The sword, the sword, the sword breaking, breaking chains in your life. If you can see that happening, definitely it will happen in the truth, in the physical. Kile una uwezo wa kuona kikifanyika rohoni, una uwezo wa kukipokea katika asili. Sema hivyo, kile una uwezo wa kuona katika roho, una uwezo wa kukipokea kwa mikono. So unapokaa chini, unaposhughulika mambo yako, tembea katika roho. The Bible says let us walk in the spirit. Tembea katika roho. Na kutembea katika roho ni kutembea kwa mistari. Hakuna njia ingine. Alisema hivyo in John, there is no other way. He is the way, he is the truth for you to reach life. Tembea katika mistari. Sisi watu hatutembei kwa mistari, inamaanisha hatuna ule uwezo wa kurelate na yeye. Because nimekuambia such ability to see demands sacrificial relationship with him. Ama uwezo kama ule wa kumuona Emmanuel pamoja na wewe. Amen. Uwezo wa kumuona Mungu akikufanyia kazi, ukuona Mungu akifanya mambo yako, unahitaji ukuwe na uhusiano wa ndani sana na Mungu ambao ni wa kujinyima. Sometimes you pray like you never prayed before. You study the Bible, unasoma Bible, una meditate. Kumeditate ni kufikiria vile umesoma neno. Unachukua hiyo mstari. Let me give you one scripture here. Ephesians 6. Waefeso 6 tukimalizia, twende hapo. Nataka tumalize tuseme neema, twende. Leo ni siku ya mafundisho. Uliza rafiki yako, umeshika chochote?
Hallelujah. Umeshika chochote kweli? 6. Praying in the Holy Ghost. Verse 18. Ephesians 6:18. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance. Ukianzia mstari wa 10 utaona those things zinakuwa explained vizuri. I want to also, verse 17 nasema, and take the helmet of salvation and the sword of salvation. 17, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Ephesians 6:17 inasema chukua kofia hii ya wokovu na pia sword of spirit, kwa Kiswahili ni upanga wa kiroho ambao ni neno ya Mungu. Unaona, the moment unazama katika neno, the Holy Spirit reveal Jesus, the sword of the Spirit. Nasikia mtu anasema niliona upanga unametameta pande zote ukikatakata miamba, nikajua Mungu yuko pamoja nami. Bwana asifiwe. Haleluya. Waibrania 10:23, maandiko nasema aliyeahidi ni nani? Ni mwaminifu. 10 Hebrews. Let's go there. 23. Let us hold fast the confession of hope without wavering, for he who promised is faithful. The more unaongea kuhusu mwaminifu, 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 na wewe kwanza unaishi maisha ya uaminifu. Okay? Neno hii inaomba the faithful in your spirit. Na wakati unasimama mbele ya watu, you are sure the faithful standing beside me is going to do what he says he can do, because the image is already there, the image of the faithful. Lakini wewe lazima uwe number one kutembea kwa uaminifu na umjue zaidi yeye kama aliye mwaminifu, so that that nature of faithfulness can create our master as a faithful king and ruler in your spirit. So as I come up, nikija nikikutana na hali ambayo inakaa sugu, na najua huyu ni mwaminifu na ameahidi kupambana na hali zote, naanza kusema tu mwaminifu, wewe mwaminifu. I'm singing mwaminifu because the one I can see is faithful, na hakuna kitu ashaiahidi akakosa kufanya. Hata hii ya leo ataifanya. The ability to see in the spirit supersede the ability to call his name. If you can see him, therefore there is no need to call. Ndio maana alikemea wanafunzi, ako na wao kwa mashua na bado wanamuita, hey, mwalimu, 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 hauna neno tukiangamia. Hey, you of little faith. If you can see me, why call me? Alikuwa anamaanisha hivyo. You only need to believe the faithful is on the scene, the faithful will take charge and you relax. So ni nini ambayo ina yumba yumba kwa maisha yako? Anza kuumba uaminifu personally, kuanza na wewe mwenyewe. Be faithful, because Jesus may not act faithfulness through you if you are unfaithful. He may act faithfulness to you, but may not act faithfulness through you if you are unfaithful. Because anasemaje?
Hata sisi wakati ule tuko unfaithful, God remains faithful. That's why hata ukimuita tu atakutendea, but he may not do such through you because you have not worked on your unfaithfulness. Anza kuumba, anza kuumba the nature of God, his character, his manifestation, his form in your life. If you want to see him, Mr. Light, practice light, speak light, walk in light. The Holy Spirit will open your eyes to see our Master Light, so you can see clearly light. But Wakristo wengi tunaishi tu wokovu kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni, na tukiomba in the name of Jesus. Hebu stop for a moment and ask yourself, this Jesus I call every day, why can't I see him? Why can't I see his manifestation? At least for once. Kama alisema ni Emmanuel, kumaanisha he's somewhere. He is somewhere. Yes. He's somewhere around you. Tell your neighbor, he's somewhere around you. Ambia rafiki yako ako mahali tu karibu na wewe, lakini hayuko kila mahali kwa kila mtu. Bwana, sijasikia makofi ya Yesu. Hebu nikuache na hii tukifunga ibada. Kile unataka Mungu amanifest through, anza kukipractice we mwenyewe. Anza kukipractice we mwenyewe. Start practicing by yourself. Mungu tufungue macho. Holy Ghost, do it again, do it again in my life. Open my eyes to see Jesus seated upon the throne. Yaani Roho Mtakatifu akufungue macho tumuone Yesu katika kiti cha enzi. Hapa uko popote ulipo, Yesu yuko hapo. But can you see Jesus? That is a problem. Is it possible to see his manifestation? Yes, it is possible. Unaweza kuona akithibitika kama mwaminifu, kama mwangaza, kama nuru, kama upendo. Anaweza. Because hata siku za wana wa Israeli, maandiko yanasema nyuma yao kulikuwa na pillar na mbele kulikuwa pillar, the fire and the cloud of, na zilikuwa zinawaongoza, wanajua this is his presence with us. Hakuna kitu kizuri kama kwenda safari ukijua mko na Mungu. Hebu simama tuombe. Hakuna kitu kizuri kama kufanya jambo, kwenda safari ukijua tuko na nani? Yesu, upigie Yesu makofi. Na hiyo kujua sio tu kwa kuamini, lakini pia kuna kuona. So leo nataka kuombea watu ombi moja tu, ability to see. Tunapenda sana kuambia Mungu, hebu nifungue macho nione ile gari nitaendesha, nifungue macho nione sana ile nyumba nitajenga, ama ule mzee atanioa, ule mke nitaoa, nifungue macho nione ile ofisi unataka kunipea, ama ile biashara unataka. But hakuna mtu anasema nifungue macho nione the King of Kings in my life, the one I'm walking with daily. Can I see something? Can I see his manifestation? Bwana asifiwe. Jamani, hata malaika zake, malaika wa Mungu, his angels are with us. But do we perceive their presence? That's why tunajipiganianga sana, kwa sababu hatuamini tuna malaika wanatupigania. Maandiko yanasema malaika ni wajakazi, ni wafanyikazi ambao wamepeanwa Kutumikia wale wanaamini, wale watamwamini Mungu, wanapewa malaika to be their workers, fight for them, help them as they did in times of Jesus. Maandiko nasema shetani akaenda. Okay, let me read it for you. Ni vizuri kuwa unajua what you are doing, because what happened to Jesus is meant to happen to us. Verse 11, Matthew 4:11. Then the devil left Jesus, and behold, the angels came and ministered to him. Shetani akamwacha Yesu, lakini malaika wakaja kumhudumia nani? Yesu. Kila Mkristo ameokoka katika kweli na roho, ana malaika amepewa na Mungu. Wangapi wanajua hivyo? Pastor, na wanalalanga wapi nikienda kulala? Na sina extra bedroom. Ama nalalanga chini. Wanalala wapi? Wanavaa nguo gani? Kiatu niko na moja? No. These are spiritual beings. They are angels. Unaona kazi kama hii tunafanya hapa haiwezi fanywa na nguvu ya hiyo sauti unasikia. No. There are forces behind the voice you hear. There is a force behind. Strong force. Host of heavens backing up the covenant word that was spoken from heaven. La sivyo, nothing can happen. And if it happens, cannot persist. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, nifungue macho. Sitaki tu kuamini, nataka nione. Nataka nione kwa macho ya rohoni, nione Yesu kwa matendo yake, kwa njia zake, kama vile neno inamuita, nimuone. Amen. Thank you. So tamani sana katika vitu mingi ambazo unataka kuona kama Mkristo. Nataka nione, nataka nione. Weka number one, ability to see your Master Jesus in his different forms of manifestations. Hii itakuweka ujasiri kujua I'm not alone. Amen. I'm not alone. Utatembea na ujasiri kujua siko peke yangu. Hey, hata nitukanwe, hata nitengwe, hata safari iwe namna gani, I'm not alone. Somebody is walking with me. Somebody. Because already ashakwambia tuko wengi. Because mimi na Yesu, we are the majority. You are the minority. And above all, we are spirit. So what can you do to spirit? After hii we unaona hii nje, na hii nje ni kidogo sana. The real thing, the real person ni inside. Ule mtu unafaa kushughulika naye sana ni ndani. Wewe unaona tu nje, unasema look at this one, look. But you forget the real person is not what you are seeing, it's the inside of this person. Roho wa Bwana, tenda tena, tenda tena,
Ndani mwangu
nifungue macho nimwone Yesu wenye kiti cha enzi. Wale mnaenda kuombea watu, kuminister to people, when you are calling the name Jesus, please make sure you can see Who you are calling. Because remember, if you cannot see Jesus, Jesus cannot see you. And if Jesus cannot see you, he cannot answer you. And if Jesus will not answer you, Satan will answer you. The journey begins with us. Make sure, pray and meditate until you can see clearly. Say after me, pray, meditate until you can see clearly. Those wale mnaombea watu kama mimi na wewe, na tunaita the name of Jesus. I teach us, pray and meditate until you can see clearly. So nikifika kwa mtu kama huyu, atamanifest kwa ile njia ambayo anataka kufanya kazi kwa huyu mtu. If he comes here as light, I can see light. I know ameleta light kwa huyu mtu. I say, let there be light. Kwa nini nasema let there be light in the name of Jesus? Because I can see Mr. Light standing with me. Pray and meditate until you can see clearly before you say in the name of Jesus. What can you see? Because if you cannot see him, he cannot see you. Not that he's blind. He's not blind. But he gives what we give back. If you come close, he will come close. Ukisonga mbali, naye anasonga mbali. Kama umuoni, naye hakuoni. Na si kwamba ni kipofu. No. He can see the whole world. He owns the whole world in his hands. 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 Ana mbingu zote mikononi. Hakuna mahali hawezi fika. Lakini he's only can't see you because you cannot see him. So when you are saying Jesus, okay, pray and meditate until you can see clearly before you say in the name of Jesus. Hata ukienda kwa nyumba, those things tunafanya in the spiritual, spiritual, spiritual. It's good to do those things. Ni vizuri kufanya hii mambo ya kiroho, kiroho, kiroho. But my brother, my sister, let Jesus in the power of the Holy Spirit give you the ability to see in the spirit. Mungu akupe ule uwezo wa kuona katika roho. Si tuseme amen. Basi tukae chini, tukae chini, tukae chini. Tukiwa tumekaa chini, sema Bwana Yesu, nimesikia neno yako. Kuanzia leo nakataa kila aina ya upofu wa kiroho. Nataka nifungue macho ya ndani nione Yesu, Emmanuel, Emmanuel, God with me today, kwa jina la Yesu, amen. Don't forget that verse. Acts 7:54. And Stephen, full of the Holy Ghost, full of Holy Ghost, he looked up and saw Jesus. God bless his word.